Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kutokea hapa hapa nchini kwetu Tanzania, zao letu hili tunasema. Yuko zake huko bwana Marekani, bado anazidi kukinukisha kwelikweli. Jana alikuwa maeneo ya wanapaita panaitwa Beverly Hills ambako alikuwa ameenda kwa ajili ya kutembea tembea na nini, kuangalia mazingira ya huku na kule. Hapa naona Hollywood. Hamisa Mobetto bwana, hizi ni video mbalimbali ambazo kaweza kuposta akiwa maeneo hayo. Bado anazidi kula maisha, anazidi kuenjoy maisha. Wanasema life is good. Wanasema pia ukipata muda tembelea dunia uweze kuona bwana dunia iko vipi. Dunia iko vipi? Acha tu kukaa hapa hapa Bongo bwana muda wote. Yakaja akasema timu Hamisa tuna enjoy, unasikia hiyo. Yakaja akasema Hamisa kweli ni level nyingine, wenye wivu kazi kwao. Yakaja akasema kwamba tusipopata ugonjwa wa moyo mwaka huu, dada anatuwakilisha vyema kwelikweli. Yaani huyu ndo mwalimu wa sisi tunaotarajia kushika noti. Hasa kwamba hata wakisema, hata wakuseme, wakutukane, wakudharau vipi, hii ndo maana ya kutokata tamaa wala kuvunjika moyo, kisa maneno au matusi na madharau ya watu. Kama una kaka kitu umekapatia na kwamba na huna mwalimu, hasa kwamba kama una kaka kitu umekapatia na hauna mwalimu, please follow her upate darasa kidogo. Anasema anampenda huyu dada jamani. Sijui hapa alikuwa na maana gani mwishoni hapa. Huyu akaja akasema kwamba kuna Hamisa alafu kuna wale mastaa wao wakijitahidi sana wanaishia Dubai vijijini kuangalia mchanga na kurudi Tanzania. Anasema huzuni kwa kweli. Eti kuna Hamisa alafu kuna wale madada kuna wale mastaa ambao naenda Dubai vijijini kuangalia mchanga then wanarudi Tanzania. Yakaja akasema kwamba baby baby mpaka raha, enjoy mama la mama. Yakaja akasema morning star. Yakaja akasema huku Amerika ni usiku jamani. Yakaja akasema kwamba umeamkaje salama, bila tabu, Mungu ni mwema. Mwingine pia akaja akasema enjoy enjoy kwa raha zako mama la mama. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema real life baby. Real life. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje, Misa anakula bata la kimya kimya. Huyu akaja akasema pia kwamba ukimya wake una aonesha kuwa hataki kwamba hataki kusomeka. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nampenda Hamisa kwa sababu hapendi show off. Nampenda Hamisa kwa sababu hapendi show off. Huyu akaja akasema pia kwamba na ufike mbali sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, au usiishi Tanzania tena wewe pamoja na watoto wako. Jamani, mtu akifanikiwa tu asiishi Tanzania. Yakaja akasema Mungu ni wetu sote, hongera sana mtoto mzuri. Kwa sababu kwamba Mobetto mambo mazuri. Yakaja akasema international baby. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema wow my dear, hongera sana baby, hukosei. Kwa sababu kwamba mtu maarufu wewe. Yakaja akasema pia kwamba akaweka emoji ya malavu kama yote. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba she is US for real. Yakaja akasema baby baby, umetulia, una kwamba umetulia na kuona. Yakaja akasema pia kwamba ndio home girl wangu. Yakaja akasema kwamba so my dear wangu, nimeielewa hiyo. Yakaja akasema pia kwamba kauri kazuri kenyewe. Yakaja akasema kwamba Hamisa ni mrembo jamani. Hamisa ni mrembo jamani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kuna anasemaje huyo? Anasema kwamba kama sijui ameandika madudu gani. Yakaja akasema kwa hiyo shemeji, huko mlipo sasa hivi ni usiku. Yakaja akasema ndio tajiri, kwa heshima yako nimeamka kukujibu. Yakaja akasema hongera zako mwaya, hiyo ndio, hayo ndo maisha. Usikubali kusimuliwa Google Live. Usikubali kusimuliwa na Google Live.
Hapa mwingine pia akaja akasema yani Hamisa bwana amefanya Diamond Platnumz achanganyikiwe na kuanza kujipostisha mabibi mama wake. Mwingine akaja akasema kwamba nyoka kwenye pango lake, mabata mizinga mbona hatuwaoni, mko wapi? Akaja akasema pia kwamba tajiri kama tajiri. Akaja akasema keep moving. Akaja akasema kwamba anasema ni mwendo wa Kimarekani tu. Akasema kwamba du, Hamisa wa moto. Akaja akasema wapi mabata mzinga wanaopenda vidimbwi. Mwingine pia akaja akasema kwamba tajiri zinasema kwa sasa, tafiti zinasema kwa sasa hakuna mwanamke tajiri Afrika kumzidi Hamisa Mobetto. Kama unabisha kawasaidie TANESCO kushughulika na swala la umeme. Huyu akaja akasema pia kwamba toka umesafiri na shinda kwenye mitandao ili niwaone mkifurahia. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema shemeji uko wapi jamani? Watu wanamuulizia Kevin Sowax bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio kwanza Januari. By the way tuko Februari jamani. Akaja akasema eti wanasema umemwagana na shemeji, ni kweli? Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba as usual. Anasema kwamba akabe hadi wife, sio maana gani huyo. Akaja akasema pia kwamba as always no local kiki. Kwamba bwana kuna mambo ya local kiki. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa tupeleke hivi hivi mpaka 2025. Akaja akasema hela hela, anasema kwamba kufa fufuka tafuta hela. Huyu hapo mwingine pia akaja akasema pia kwamba some people are crying about how hard. Anasema kwamba huu mwaka, lakini Hamisa Mobetto ndo kwanza yuko Marekani anakula maisha. Akaja akasema pia kwamba usiangalie maisha yetu my dear. Anasema kwamba Hamisa yuko duniani. Kwa sababu kwamba ni toko umeposti Terminal 3, anasema kwamba sijaziba data.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.